Naam, bwana, uhali gani mtazamaji na mwanafamilia wa Mega Media TZ, I hope uko fine kabisa. Kwanza kabisa ningependa kukutakia heri ya mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio kabisa kwa neema za Mungu, mwaka wa 2025. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ya Jumatano, na majira haya bana kwangu mimi ni saa 8 na dakika 17. Nashukuru Mungu, pumzi yangu njema kabisa. Basi back to back ni kwamba siku ya leo kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kushika headlines nyingi sana kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, YouTube, Twitter na mitandao mingine mingi mingi sana. Lakini moja kati ya mambo hayo siwezi kusema kubwa kuliko, kwa sababu kuna masuala ya mwaka mpya, kuna masuala ya wanafunzi wa Baobab ambao wameshika namba moja kwenye performance, kuna masuala ya Mwamposa, kuna masuala ya Tony Kapola kununua Ferrari, kuna masuala ya Rose Ndauka ni vingine vingi vingi vingi, lakini focus on that one I'm gonna tell you now. By the way, msanii Anjella ambaye alishawahi kuwa moja kati ya wasanii wa kikundi cha Konde Gang, by the way, siku ya leo kupitia Insta story yake ameandika ujumbe ambao umewashangaza wengi. Ameandika kuhusisha kuacha muziki wa Bongo Flava. By the way, tusimalize sana uondo, lakini Insta story yake ilikuwa imeandikwa ujumbe kama huu ufuatavyo. Mwanzo kabisa alianza na kuandika ujumbe huu hapa: Ee Mungu wangu, asante kwa pumzi na uhai ulionipa mpaka siku hii ya leo. Pia asante kwa ajili ya wote walionisupport 2024. Asante kwa ajili ya dada Zuhura, maana amekuwa baraka na kwa familia yangu. Asante kwa ajili ya wote waliokuwa pamoja na mimi mwaka 2024. Huyu Mungu akawatunze. Huo ndio ujumbe ambao alianza kuandika. Bila shaka swala la Zuhura utakuwa unalielewa vizuri kabisa. Lile swala la kupewa crown bila shaka ilikuwa mwaka huu mwishoni kidogo eh. Na ujumbe ambao umekuwa umefocused sana kwake Anjella ulikuwa unasema kama hivi ifuatavyo: bye bye Bongo Flava, hatutaonana tena, narudi madhabahuni mwa Mungu. By the way, huo ndio ujumbe ambao umekuwa umeshtua watu wengi kidogo kwamba inakuwaje bye bye Bongo Flava tena, wakati alikuwa ni msanii wa Bongo Flava, alikuwa ni msanii wa secular music by the way. So swala ambalo limezua maoni na maswali mengi vichwani mwa watu. By the way, tukitaka kuchambua ujumbe kwa akili ya kiutu uzima kidogo, sisi ambao ni over 18 na watu wazima ambao tumepata angalau D3 au D2, tunaona kabisa bwana Anjella anaachana na Bongo Flava, sasa anaenda kuimba miziki pengine ya gospel, muziki wa Injili. By the way, maana ya kurudi madhabahuni mwa Bwana maana yake kwamba pengine ameokoka, so hawezi kuimba secular music as we know. Anaenda kuimba nyimbo za Injili. So hiyo inaweza ikawa ndo maana yake ya moja kwa moja, sio kwa kutuambia, bali kulingana na ujumbe ambao ameuandika siku hii ya leo bana. Hayo ni machache kutoka kwake Anjella. Sasa unaweza ukatuambia kupitia sehemu ya comment hapo. Yep, it's all about Anjella, na mimi hapa ndani sina la ziada. Swali ni kwako. Kupitia sehemu ya comment unaweza ukanijibu bwana. Hii ni Mega Media Tanzania, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kwamba tunapewa nguvu kubwa hapa ndani na Tangaza Promos. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Let's call a day and happy new year.